BMG pamoja daima.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Mhashamu Baba Askofu Mkuu na viongozi wote mliopo, awali ya yote na kwa unyenyekevu mkubwa, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa fadhili na rehema kwa kutujalia uhai na afya njema iliyotuwezesha kufika siku ya leo ya Bwana ili kushiriki ibada na sherehe za kuwekwa wakfu na kumweka kitini Askofu Zephania Amos Ntuza kuwa askofu wa tano wa Diocese ya Victoria Nyanza katika kanisa la Anglican Tanzania. Nipende kushukuru uongozi wa kanisa Anglican Tanzania na uongozi wa Diocese ya Victoria Nyanza kwa kumwalika Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mgeni rasmi katika ibada hii. Mheshimiwa Rais amenituma niwashukuru sana kwa mwaliko na heshima mliompa. Alipenda sana kuja kushiriki nanyi siku hii ya leo, lakini kutokana na majukumu mengine aliyonayo kitaifa amenituma nimwakilishe katika tukio hili muhimu na adhimu. Aidha, Mheshimiwa Rais anawapongeza waamini wote wa Diocese ya Victoria Nyanza kwa kupata askofu, lakini kwa namna ya pekee anawashukuru kwa kuendelea kuiombea nchi yetu, viongozi wake na wananchi wote. Mheshimiwa Rais amenituma niwaambie kwamba anafurahishwa sana na jinsi waamini wa Diocese ya Victoria Nyanza na wananchi wa mkoa mzima wa Mwanza mnavyojituma kufanya kazi kwa bidii na mnavyoendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha kila mwananchi wa Tanzania anapiga hatua kubwa ya kimaendeleo na kuinua ustawi wa taifa letu. Napenda pia kuwashukuru viongozi wa serikali mkoa wa Mwanza wakiongozwa na Mheshimiwa John Mongella na wakuu wa wilaya zote za mkoa huu kwa kuratibu kwa karibu sana mwaliko aliyopelekewa Mheshimiwa Rais, na hata baada ya maelekezo yake kwangu mimi kuja kumwakilisha, imetusaidia sana kuratibu ujio wetu huu hapa Mwanza. Ndugu waamini na wananchi wote wa Mwanza, tunawashukuru sana kwa namna ya pekee kwa ukarimu wenu kwa wageni wote waliokuja kushiriki kwenye ibada hii muhimu kwa kanisa la Mungu katika Diocese ya Victoria Nyanza. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru waamini wa Diocese ya Victoria Nyanza kwa kujitokeza kwa wingi kuja kushiriki na kushuhudia tukio hili la kihistoria katika diocese yenu, na hasa kwa kuzingatia mapito mliyopita hadi kufika siku hii ya leo. Ninawapongeza sana kwa kupata baba wa kiroho na kiongozi mwingine atakayeongoza kiroho na katika shughuli nyingine za dayosisi yenu. Ni imani yangu kuwa mtamtii na kumpa ushirikiano wa dhati kama alivyowaomba, na kwamba mtashikamana naye vizuri katika kuiletea Dayosisi ya Victoria Nyanza maendeleo ya kiroho na ya kimwili. Baba Askofu Mkuu, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali, naomba nitambue kazi kubwa ambayo Kanisa Anglikana Tanzania, maaskofu, makasisi, mashemasi na wahudumu wengine wa kanisa wamekuwa wakiifanya kuwajenga Watanzania kiroho katika kipindi hiki chenye changamoto nyingi za kimaadili ndani ya kanisa na jamii kwa ujumla. Kazi mnayoifanya ni kubwa, ya kutukuka na yenye thamani kubwa kwetu. Kazi yenu inaleta baraka na inatuwezesha kuwa na jamii inayomtambua na kumheshimu Mungu na inayotenda kulingana na mapenzi yake yanayotuhimiza tuwe watu wema, wenye upendo na waadilifu. Tunatambua na kuwapongeza sana nyote kwa kazi kubwa mnayoifanya ya uinjilishaji. Tangu kuanzishwa kwa dayosisi hii mwaka 1963 ilipomegwa kutoka Dayosisi ya Central Tanganyika, mmehakikisha mnaeneza habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo kuanzia katika eneo lote la Dayosisi ya Victoria Nyanza ya zamani ambalo leo lina jumla ya dayosisi 7. Mmepiga hatua kubwa sana ya kuimarisha dayosisi hii kiroho ambayo ndiyo msingi wa maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na ya kijamii, licha ya majaribu na mivutano ambayo ilisukasuka kanisa na dayosisi yenu. Baba Askofu Mkuu na waamini, kwa miaka mingi Kanisa Anglikana Tanzania limekuwa na mchango mkubwa sana katika ustawi wa taifa letu kiroho, kiuchumi na kijamii, na limewezesha nchi yetu kupiga hatua katika nyanja zote. Na kwa namna ya pekee kanisa limekuwa mshirika mkubwa wa serikali katika utoaji wa huduma za kijamii kama vile afya, elimu, maji, kilimo, ustawi wa jamii na maendeleo vijijini. Kanisa limeshiriki katika kutoa misaada mbalimbali kwa jamii na kushiriki katika shughuli za kimaendeleo. Katika maeneo ya utoaji wa huduma za jamii, kanisa limeweza kupeleka huduma za kijamii kote nchini katika maeneo ambayo serikali bado haijapeleka huduma hizo, na hasa vijijini na maeneo yanayohusisha watu wa hali ya chini katika maeneo ya mijini. Hivyo kanisa limewezesha wananchi kupata huduma nzuri za kiafya, elimu, maji, kilimo na viwango vya juu hasa kwa watu wa kawaida. Natambua kuwa Kanisa la Anglikana Tanzania lina taasisi 36 za huduma za afya, yaani hospitali, vituo vya afya na zahanati, lakini pia taasisi za elimu takribani 64 vikiwemo vyuo vya wauguzi, wakunga na taaluma nyingine za afya katika dayosisi zake 28. Pamoja na kutambua mchango wa Kanisa Anglikana Tanzania, serikali pia inatambua na kuthamini mchango wa dayosisi yetu ya Victoria Nyanza katika nyanja zote. Toka kuanzishwa kwa dayosisi hii, kanisa limeshiriki katika utoaji wa huduma za kijamii katika dayosisi yote, na kwa upande wa elimu ni pamoja na ile shule maarufu ya Isamilo International Primary and Secondary School. Baba Askofu Mkuu, kwa niaba ya serikali tunalishukuru sana Kanisa Anglikana Tanzania na dayosisi zake zote Kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwahudumia Watanzania. Hakika serikali na taasisi za dini ni wabia katika utoaji wa huduma za jamii. Naomba niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi kwa kuweka mazingira stahiki ya kuziwezesha taasisi za dini kufanya kazi zake za kuwahudumia watu kiroho na kimwili kwa ufanisi. Baba Askofu Mkuu, mchango huo wa Kanisa Anglican Tanzania na Diocese ya Victoria Nyanza isingekuwepo bila kuwepo kwa uongozi madhubuti na makini wa kanisa. Uongozi imara katika taasisi za dini hapa nchini ni jambo ambalo serikali inalihimiza. Serikali inapenda kuona taasisi zote za dini zinaongozwa kwa umakini, uadilifu na kuzingatia misingi ya nchi yetu ya umoja na amani iliyojengwa kwa miaka mingi. Kutokana na hilo, Mheshimiwa Rais aliipa ibada hii ya kumweka wakfu Baba Askofu Zephania Amos Ntuza umuhimu mkubwa, akitambua kwamba siku hii ya leo inaenda kuweka mwendelezo wa uongozi imara wa kanisa katika dayosisi hii ambayo imepitia katika kipindi ambacho hakikuwa na ushuhuda mzuri kwa kanisa katika nchi yetu, kwani kiligubikwa na migogoro na mivutano. Baba Askofu Zephania Amos Ntuza, Mheshimiwa Rais anakupongeza sana kwa kuwekwa kwako wakfu na kuwekwa kitini kuiongoza Dayosisi ya Victoria Nyanza. Baba Askofu, wewe unafahamu vizuri sana kuwa kazi ya kuliongoza kanisa ni wito wa Mungu na zaidi ya yote ni neema yake Mungu mwenyewe. Tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania 5 aya ile ya 4 kwamba, na nukuu, hakuna mtu awezaye kujifanya mwenyewe kuwa kuhani mkuu. Kila mmoja huteuliwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kama alivyokuwa Haruni. Mwisho wa kunukuu. Aidha, sina shaka unatambua majukumu mazito uliyokabidhiwa ya kuwaongoza na kuwalea waamini wa Dayosisi ya Victoria Mwanza kiroho na kimwili. Mtume Paulo katika waraka wa Tito sura ile ya kwanza aya ya 7 mpaka ya 9 anasema, anaomba ninukuu, maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendekeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilisha neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Mwisho wa kunukuu. Mhashamu Baba Askofu Ntuza, sifa hizo za askofu ni nyingi na hakika sio nyepesi. Nafahamu pia matarajio ya waumini wa kanisa Anglikana na wanamwanza ni makubwa sana kwako, lakini napenda pia nimhakikishie Baba Askofu aliyetulisha neno la Mungu, Baba Askofu Hotari, utarajie makwazo mengi. Hata Mheshimiwa Rais na mimi mwenyewe katika nafasi ya makamu wa rais tunakutana na makwazo mengi, lakini katika hili naomba ukumbuke tu kuwa sisi wanadamu hatuwezi kuwa wakamilifu kwa nguvu zetu.
bali kwa kutoshelezwa na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hivyo, tuna imani Mwenyezi Mungu atakujalia kutumia vipawa alivyokupa kuwaongoza vyema waamini wa Dayosisi ya Victoria Nyanza. Tunaamini utawaunganisha viongozi na waumini ili wawe wamoja. Uwaongoze katika kupanga mipango madhubuti ya kuijenga Dayosisi ya Victoria Nyanza, na uongoze katika kupanga mipango ya kuongeza wigo wa utoaji huduma za kiroho na kijamii. Na kwa kufanya hivyo, dayosisi hii itakuwa moja ya dayosisi ya kuigwa katika kanisa na katika nchi yetu. Baba Askofu Mkuu, naomba hapa niwakumbushe waamini wenzangu kwamba sisi nasi tunao wajibu kwa viongozi wa kanisa. Tupo waumini baadhi yetu, hata kama ni wachache, ambao wanatoboa ile merikebu iliyokuwa unatueleza Baba Askofu Otai. Lakini nataka niwakumbushe, tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo 5:17 kuwa, naomba kunukuu, viongozi wa kanisa wanawaongoza watu vizuri. Samahani, naomba nirudie tena. Viongozi wa kanisa wanaowaongoza watu vizuri wanastahili kupata riziki maradufu, hasa wale wanaofanya bidii katika kuhubiri na kufundisha. Aidha, kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania 13:17 tunasoma, na naomba tena kunukuu, watiini viongozi wenu na kushika amri zao. Wao huchunga roho zenu usiku na mchana, watatoa ripoti ya utumishi wao mbele ya Mungu. Kama mkiwatii, watafanya kazi kwa furaha, la sivyo watazifanya kwa huzuni, na hiyo haitakuwa na faida kwenu. Mwisho wa kunukuu. Lakini ninafurahi kwamba miongoni mwetu leo yupo mtu ambaye ana nafasi ya kipekee sana kumsaidia Baba Askofu Ntuza katika kutekeleza majukumu yake vizuri sana. Na huyu sio mwingine, ni Mama Maria Imakulata. Nina imani ataendelea kuwa mke mwema na kuongeza mapenzi kwa mume wake, kumwombea zaidi kama Baba Askofu Otai alivyojieleza vizuri, lakini na kutunza nyumba yenu. Baba Askofu Mkuu, niwapongeze na kuwashukuru sana maaskofu waliowahi kuiongoza dayosisi hii kwa kujenga msingi mzuri sana wa kanisa, na kwa kipekee Baba Askofu Godfrey Mbelwa wa Dayosisi ya Lweru, na baadaye wewe Baba Askofu Mkuu Maimbo William Fabian Mgolwa ambaye ni askofu wa Dayosisi ya Tanga, uliyekuwa msimamizi na mlezi wa dayosisi hii mpaka hii leo ambapo dayosisi imepata askofu. Mchango wenu umewezesha kanisa na waamini wake kuimarika kiroho na kutoa mchango mkubwa sana kwa jamii katika nyanja zote. Ni imani yangu kuwa Baba Askofu Ntuza utaendeleza yale mazuri walioanzisha hao watangulizi wako na kuwatumia kukushauri jinsi ya kuboresha huduma za kanisa katika dayosisi. Baba Askofu Mkuu, maaskofu na waamini wote, nitakuwa sisemi kweli na mimi naogopa nisiposema mbele ya madhabahu. Napenda niseme kwa uwazi kuwa serikali imechoshwa na migogoro ndani ya makanisa.
Kama serikali hatutarajii kuona au kusikia kanisa lina migogoro inayofanya kuyumba na Wakristo kukosa muda wa kumwabudu Mungu wao kwa roho na kweli. Ingawa migogoro ni sehemu ya maisha ya jamii, lakini migogoro inayotokea makanisani na kuendelea kwa muda mrefu pasipo suluhu inawakatisha tamaa waumini, inarudisha nyuma imani zao na maendeleo yao ya mwili na roho. Ni rai yangu kuwa kanisa kama chombo cha Mungu lijitahidi sana kuzingatia taratibu zilizowekwa ili kushughulikia masuala yote muhimu na kuzuia migogoro ambayo haina tija kwa kanisa na inaweza kuvuruga upendo miongoni mwa waamini na hata amani ya taifa. Aidha, kama serikali hatutarajii kuendelea kusikia mtu ambaye aliingia katika wadhifa wa askofu akiwa na sifa njema, tena kwa kupigiwa kura, anatuhumiwa kwa ukosefu wa uadilifu, ufujaji wa mali za kanisa au kutokufuata taratibu katika maamuzi yake. Wapendwa waamini, jukumu la kulijenga kanisa Anglikana na Dayosisi ya Victoria Nyanza ni la kwenu. Kwa hiyo, kwa kuzingatia mahitaji yaliyopo kwa sasa katika dayosisi, yanawalazimu muweke mikakati ya kuijenga dayosisi yenu. Mnatambua changamoto zilizopo katika dayosisi hii na parishi zote. Hivyo tumuombe Mungu aridhie ujio wa Baba Askofu Zephania Ntuza uende kuamsha ari mpya itakayoongeza ushirikiano baina ya waamini, viongozi na parish, ili dayosisi hii imarike, itulie na iwe na ushuhuda mzuri ndani na nje ya kanisa Anglican Tanzania. Wapendwa waamini, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu kuingia madarakani imechukua hatua mbalimbali na madhubuti za kuendelea kupambana na rushwa, ufisadi, utovu wa nidhamu na uadilifu kwa watumishi wa umma. Baba Askofu Ntuza, umelisemea vizuri sana kwa kunukuu maandiko matakatifu. Serikali inaendelea na mikakati mbalimbali ya kuwaletea wananchi maendeleo na kusogeza huduma za afya, elimu, maji, umeme karibu na jamii. Na kama alivyoeleza katika hotuba yake alipolihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 mwezi Aprili 2021, dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita itakuwa ni kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya. Kwa minajili hiyo, yale yote yaliyopangwa wakati mpendwa wetu hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya tano, akiwa hai, yatatekelezwa kwa ukamilifu katika awamu hii ya sita. Kwa namna ya kipekee, serikali imepigana kuweka misingi mizuri na madhubuti ya kulinda rasilimali za taifa na kuhakikisha kuwa zinatumika kuwanufaisha wananchi wake. Ni dhamira ya serikali hii kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda na ifikie uchumi wa kati wa kiwango cha juu, na kwa Kisukuma wanasema upper middle income country, mapema iwezekanavyo. Tunaliomba kanisa lizidi kuunga mkono juhudi mbalimbali za kimaendeleo zinazofanywa na serikali, lakini vile vile tunaliomba kanisa kuwahubiria waamini wake wajiepushe na vitendo vya rushwa, ufisadi, ukosefu wa maadili na uvunjifu wa amani. Serikali inatambua kuwa kanisa lina mchango mkubwa sana katika kuhimiza maadili mema na uadilifu. Ni imani yangu kuwa waamini wa dayosisi hii na kanisa Anglican Tanzania wataendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha tunapiga hatua za kimaendeleo katika nyanja zote. Na kwa kuhimiza hilo, hatuna budi kila mmoja wetu kufanya kazi kwa bidii, asilani tusiendekeze uvivu na uzembe. Baba Askofu Ntuza, serikali inatambua kuwa maendeleo ya kanisa hayawezi kuja bila kuwepo ushirikiano baina ya kanisa na madhehebu mengine ya dini na baina ya kanisa na serikali. Napenda nitumie nafasi hii nikuombe Baba Ntuza uimarishe ushirikiano uliopo kati yako na viongozi wa madhehebu mengine ya dini hapa mkoani Mwanza, na uendelee kushirikiana na viongozi wa serikali katika mkoa huu na wilaya zake. Na uwepo wa viongozi wa serikali wa mkoa na wilaya, viongozi wa madhehebu mengine ya dini, viongozi wa vyama vya siasa na mashirika yasiyo ya kiserikali ni ishara tosha kabisa kuwa uongozi wako utapata ushirikiano unaohitajika kutoka kwao. Kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa niaba yangu binafsi, nikutakie huduma njema na utumishi wako ukawe imara. Uongozi wako ukawe uongozi unaoacha alama chanya ya kiroho na kijamii katika maisha ya kila siku ya waamini na wananchi wa Dayosisi ya Victoria Nyanza na Tanzania kwa ujumla. Ukawe uongozi unaowaunganisha watu na kuwaongoza kuwa watu wema na waadilifu. Mungu akujalie na kukuwezesha kuwa askofu mtumishi anayekiri kuwa Yesu Kristo ni muhimu katika huduma yako na kanisa ni kubwa kuliko wewe binafsi. Yeye aliyekujua awali toka tumboni mwa mama yako akujalie uaskofu wako uwe baraka na neema ya Dayosisi ya Victoria Nyanza na kwa kanisa lote la Mungu. Baba Askofu Mkuu, baada ya kusema hayo, nitapenda tena kuushukuru uongozi wa Kanisa Anglican Tanzania na Dayosisi ya Victoria Nyanza kwa kuridhia nije kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ibada ya kuwekwa wakfu askofu wa tano wa Dayosisi ya Victoria Nyanza. Kama mlivyoomba, nitafikisha salamu zenu, salamu za kanisa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Naendelea tena kuwashukuru na msichoke kutuombea. Lakini pia naomba niseme kwamba ombi kwamba kama mnaweza kuleta kwa maandishi swala la uvamizi wa maeneo ya makanisa lileteni, na Baba Askofu Mkuu nikuahidi kwamba nikishapata karatasi zenu nitamtuma waziri wa ardhi aje kushughulikia swala. Asanteni pia kwa maneno mazuri mliyozungumza juu ya mkuu wetu wa mkoa John Mongella. Ni kweli amefanya kazi nzuri, ndiyo maana Mheshimiwa Mama Samia ameamua amsogeze Simiyu akaendeleze kazi yake njema. Lakini niwahakikishie pia kwamba mkuu wa mkoa anayeletwa hapa Mwanza ni mchapakazi mzuri na atakuwa na mashirikiano mazuri na kanisa la Mungu. Nihitimishe hotuba yangu kwa maneno ya Zaburi ya 122 aya ile ya 7 mpaka ya 9, na hasa kwenu wana Dayosisi ya Victoria Nyanza. Naomba kunukuu: ndani ya kuta zako kuwe na amani, majumbani mwako kuweko usalama. Kwa ajili ya jamaa na ndugu zangu, ee Yerusalemu, na kutakia amani. Kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, ninakuombea upate fanaka. Mwisho wa kunukuu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Barikiwe sana.
BMG.
Pamoja daima.